Halikosi ukoko. Jungu kuu halikosi ukoko. Kila siku mtazamaji, jaribu kujifunza jambo jipya. Hekima hii itakusaidia katika kufanya maisha yako kuwa mazuri. Karibuni sana katika somo la leo. Hivi leo tutakuwa tunajibu swali la dondoo kutoka kile kitabu cha Tumbo Lisiloshiba, na tutarejelea hadithi ambayo inaitwa Mame Bakari. Kama ni wakati wako wa kwanza kutazama video zetu, chukua sekunde chache, bonyeza subscribe hapo chini, bonyeza alama ya kengele na bonyeza alama ya like. Ukifanya vile utakuwa umechangia katika kuikuza chaneli yetu ya Kiswahili. Kwa wale ambao wamejisajili, tunatoa shukurani zetu za dhati, manake mnaendelea kutuunga mkono. Basi turudi katika somo la leo. Kama nilivyosema, tunaangalia dondoo na tunaangalia ile hadithi ya Mame Bakari. Mame Bakari. Na dondoo lenyewe linasoma, haikuwa stahiki yeye kubebeshwa mzigo kama ule. Haikuwa stahiki yeye kubebeshwa mzigo kama ule. Fafanua muktadha wa dondoo hili. Alama 4. Swali ni haikuwa stahiki yeye kubebeshwa mzigo kama ule. Alafu unaambiwa swali la kwanza, fafanua muktadha wa dondoo hili upate alama 4. Katika swali la muktadha unafaa kujua ni nani alisema, kaambia nani, na ni kwa nini kamwambia vile ama kasema vile, na ni nini kilikuwa kinatendeka. Ueleze hayo yote. Na katika muktadha huu wetu, maelezo haya yanaelezwa na mwandishi ama msimulizi wa hadithi ni kumuhusu Sara. Sara alikuwa amebakwa na janadume moja alipokuwa akirejea jioni moja kwa masomo ya ziada. Kwa hivyo hayo maneno yamesemwa na mwandishi, tumejibu hilo swali. Mbona akasema vile? Ni Sara alikuwa amebakwa, kwa hivyo ule mzigo alikuwa amebebeshwa wa ujauzito. Swali la pili, taja na ueleze tamathali kwenye dondoo hili. Taja na ueleze tamathali kwenye dondoo hili. Tamathali iliyotumika ni jazada, na jazada yenyewe ni kubebeshwa mzigo. Ina maana kwamba kuathirika kutokana na ujauzito wa mapema ama kupata changamoto kutokana na ujauzito ule ni kama kubebeshwa mzigo, manake yule alikuwa ni mtoto wa shule, kabebeshwa mzigo wa kulea mtoto ili hali yeye ni mwanafunzi wa shule. Nakumbuka kwamba huyu mwanafunzi alikuwa ni mtu ambaye aongei sana, manake alikuwa anataka wazazi wake wasijue, marafiki wake wasijue, manake katika ile jamii watu walikuwa wanamuona mwanamke kama yeye ndiye alisababisha hali yake ya kubakwa. Kwa hivyo huyu msichana aliamua kunyamaza. Utapata kwamba aliathirika sana. Yule Sara aliathirika sana, manake ile jambo amelifungia moyoni mwake peke yake kwa sababu ya kuogopa kusutwa. Swali la pili, onyesha jinsi mrejelewa alivyoathirika kwa kubebeshwa mzigo. Ni kwamba alijeruhiwa baada ya kubakwa, alinyimwa furaha ya maisha, alikuwa na mawazo mengi kwa sababu ya kutengwa na wazazi, pia alikuwa na mawazo ya kukataliwa na wazazi. Tumefika katikati ya video hii, tunakuuliza kama hujajisajili, chukua sekunde chache ujisajili na tutashukuru sana.
Karibu mtazamaji katika awamu ya pili, na tunasema kwamba ulikuwa umeambiwa onyesha jinsi mrejelewa alivyoathirika kutokana na kubebeshwa ule mzigo. Tukasoma mpaka pale tukasema alikuwa na mawazo ya kukataliwa na wazazi, pia alikuwa na mawazo ya kukataliwa na walimu na wanafunzi. Alipatwa na mawazo mpaka akaamua kujitoa uhai, japo alipata kukabiliana na ile wazo, kwa hivyo hakujitoa uhai. Alafu alikuwa pia na wazo la kuavya ile mimba. Na utapata kwamba angeavya mimba ile ni hali ya kuhatarisha maisha yake. Kwa hivyo ukiambiwa onyesha jinsi mrejelewa alivyoathirika kwa kubebeshwa ule mzigo, eleza jinsi ambavyo Sara aliathirika. Katika ile hadithi utapata kwamba aliathirika sana, manake yeye hakutaka kusema, hakutaka kuambia mtu yeyote. Alikuwa na mawazo mengi. Aliathirika sana manake ni mtoto mdogo wa shule na anaona kwamba jamii haitamkubali, wazazi wake hawatamkubali, wanafunzi wenzake hawatamkubali, walimu hawatamkubali, baba yake angemfurusha kwao ama angemfungia. Kitabu kinasema kwamba ama msimulizi anasema kwamba babake angemfungia nguo amfurushe. Lakini utapata kwamba babake alipojua kuhusiana na ule ujauzito wake hakumfurusha. Kwa hivyo ile kwamba yale mawazo alikuwa nayo kwamba atafurushwa haingekuwa vile. Tuangalie swali linalofuata, lakini swali hili ni la hadithi nyingine. Jadili ufaafu wa anwani Ndoto ya Mashaka. Jadili ufaafu wa anwani Ndoto ya Mashaka. Ndoto ya Mashaka ni ile hadithi ya Mashaka, ile ambaye alikuwa anaota. Aliota kwamba yeye maisha yake, aliota jinsi maisha yake yangekuwa. Na utapata kwamba ile anwani inafaa hii hadithi kwa sababu huyu muhusika aliteseka sana. Wakati ambapo alizaliwa mama yake hakuwepo na aliweza kulelewa na mzazi wa kupanga ama mzazi mwingine, mzazi ambaye hakumjua kwa maana alimuokota. Na utapata kwamba ufaafu wa ile anwani ni kwamba yule Mashaka aliishi katika ukosefu wa lishe bora ama makazi, hawakuwa na makazi mazuri. Pia Mashaka kuachwa yatima baada ya mamake kufariki, yule mamake alifariki. Mashaka kushiriki ajira akiwa na umri mdogo, alifanya kazi ya vibarua. Pia Mashaka kusoma kwa taabu, na alipomaliza mlezi ama mamake mlezi akafariki. Kauli inayofuata ni kwamba Mashaka kulazimishwa kuoa ndoa yenyewe ilikuwa ya kimaskini. Alilazimishwa kuoa, lakini ile ndoa ni ya kimaskini. Mashaka waliishi mazingira duni na yule bibi yake alikuwa anaitwa Waridi, kisha wakapata watoto wengi, walipata watoto 7. Utapata kwamba walikuwa wanaishi katika hali ya umaskini. Alafu Mashaka alifanya kazi duni yenye mshahara mdogo, ama mwandishi anaita ule mshahara mkia wa mbuzi. Kauli inayofuata, Waridi kumtoroka Mashaka Waridi kumtoroka pata Waridi yuko na watoto wake wameenda na ajui walipo. Alipowatafuta hakuweza kuwapata na ndipo aliweza kurudi. Na utapata kwamba kauli inayofuata, Mashaka alipomsubiri Waridi kwa muda akakosa kurudi, alitamauka. Yule Mashaka aliweza kuchomoka. Tumefika mwisho wa somo letu la leo. Kama hujajisajili, chukua nafasi